Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, biidhnillahi tabaraka wa taala, nachukua fursa hii adhim kutoa nasaha kwa ndugu yangu, kaka yangu, Muislamu mwenzangu Al-Ustadh Muhammad Bachu, ambaye alhamdulillah ni kijana aliyeinukia kwenye kujifunza dini na anafanya kazi ya kulingania dini. Allah ampe taufiki, amwezeshe yeye na sisi na atupe mwisho mwema. Nasaha hizi nazielekeza kwako Ustadh Muhammad, na wakati wowote utakapozipokea nasaha hizi basi zifanyie kazi, na wala usiwe miongoni mwa wanaofanya jeuri au ujuaji ukataka kujibizana baada ya kunasihiwa na ukaona kwamba hukunasihiwa bali umeambiwa ujinga. Utakuwa unafanya vitendo vya watu majeuri na wajinga, na haitakikani kwa Muislamu kuwa na tabia za kujitapa na kuwa na jeuri na kuambiwa maneno alafu akajifanya anajua zaidi yeye na hashindwi na jambo. Ni tabia mbaya na si katika tabia ambazo anatakiwa kujipamba nazo Muislamu, na hasa ambaye ni dai. Ndugu zangu, nasaha hizi nazielekeza kwa Ustadh Muhammad. Nasaha zangu zitakuwa juu ya mambo matatu makuu, lakini mpaka manne. Na ndugu yetu ni Mzanzibari, na mimi vile vile nayekupa nasaha hizi ni Mzanzibari kama wewe, na wala mimi sitaki kusema yale walioyasema wale salafia wa Yemen wakati ambao walikuja kutembea hapa Zanzibar. Kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha kina Sheikh Nasoro mwenyewe, huyu bado alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo walipokuja kutembea wakakaa siku 40 Tanzania, waliporudi Yemen wakawatukana Ansari Sunna wa Zanzibar. Mimi sitaki kuwa katika kundi hilo. Walipofika kule Yemen, ukirejea kwenye kitabu walichokitunga, kitabu kinaitwa Arbauna Yauman fi Tanzania, ukurasa 55 mpaka 56, basi mtunzi anasema fakana fi istiqbalina ikhwatun yantasibuna ila Ansari Sunna. Wanasema katika mapokezi yetu huko Zanzibar tulikuwa na jamaa wanaojinasibisha na Ansari Sunna, walaisa fi Zinjibari man yad'u ila salafiyati alhaqa. Wanasema na katika Zanzibar hakuna wanaolingania usalafia wa kweli, wa innama unasun juhal, lakini kuna watu wajinga. Jaatuhum da'watu Ansari Sunna faqabiluha, waliofikiwa na dawa yake Ansari Sunna alafu wakaipokea wakaikubali. Wayadhunnuna alhaqa, na wakadhani kuwa ni haki. Wa ya subhanallah ma akthara aljahla inda Ansari Sunna, ujahili ulioje subhanallah, ujahili mkubwa walionao Ansari Sunna wa huko Zanzibar. Hao ni salafia wa Yemen waliwashambulia kwa matusi makali hayo Ansari Sunna wakati huo waliokuwa na nguruma, kina Sheikh Nasor na wenzake, Allah amrahamu. Lakini wakaendelea kusema katika ukurasa 56 kitabu hicho hicho Arbauna Yauma fi Tanzania, wakasema wa qabla an nughadira yawma al-ithnain aradna an nuwaddiha lihaulai al-masakini da'wata ahli sunna. Wanasema na kabla ya kuondoka siku ya Jumatatu tulitaka kwanza tuwawekee wazi maskini hao Ansari Sunna, tuwawekee wazi dawa ya ahli sunna ni ipi. Anasema wabayanna lahum anna ansara sunna ala bid'atin wa dhakarna lahum ma hum alayhi min almukhalafat, na tukawabainishia kuwa Ansari Sunna wako katika bid'a na tukawatajia mambo ambayo wamekwenda kinyume na ilivyo haki. Kwa hiyo haya maneno aliyasema salafia wanatupia Ansari Sunna wa Zanzibar, na huyu Muhammad ni katika hawa Ansari Sunna wa Zanzibar. Na wala mimi sitaki, si kwamba nimeanukuu haya kwamba na mimi naunga mkono, la, kwamba wao ni wajinga na nini, la, lakini naonyesha tu kwamba sisi huwa hatushangazwi na matusi na kauli za fedheha, kashfa ambazo mnazitoa dhidi ya mashafi na masufi, kwa sababu hiyo tunajua ni kawaida sana, kawaida sana Kwa sababu hata nyinyi wenyewe kwa wenyewe tayari mshatupiana mawe makubwa sana. Kwa hiyo sisi hatutaki au mimi sikusudii kusema vibaya katika nasaha zangu hizi, na wala sitaki nikuteme kama walivyokutema ndugu zako wa kisalafia wakasema wewe sio Ansari Sunna, ni mropokaji, wewe sio salafia, ni mropokaji tu. Sisi hatukutemi, bali tunasema ni ndugu yetu katika Uislamu. Kama utatutoa wewe katika Uislamu basi sawa, lakini sisi tunaona sisi ni Waislamu waumini, na wewe vile vile ni Muislamu na muumini, na tupo katika mstari mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nasaha ambazo mimi nakusudia kuzitoa kwa Muhammad bin Nasr ni mambo makuu manne. Mambo makuu manne. Jambo la kwanza ambalo ndo hili nimelitoka hivi punde kuonyesha tu mfano wa mienendo ya matusi kwa ndugu zetu hawa ambao hujinasibisha na Salafia na Ansari Sunna. Na huyu Muhammad Nasr ni mtu ambaye anaiga mwenendo. Mwenendo ni kwamba kauli za kashfa, kumkufurisha mtu, kumdharau mtu, kumkejeli mtu, kusema ni mtu wa bidaa, ni mtu ambaye hayuko katika haki, Uislamu haujui tena, hata awe mwanachuoni, awe msomi mkubwa, wao katika kanuni zao kumdunisha katika mwenendo wao, kumdunisha na kusema kwamba si kitu, kwao ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachomnasihi au ninachokunasihi Muhammad Nasr, utumie lugha nzuri, kuwa na ulimi mzuri, ndo tabia ya Muislamu. Kuwa na maneno mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, waqulu linnasi husna, na waambieni watu maneno mazuri, semeni na watu kwa maneno mazuri, lugha nzuri. Tena amesema watu, hakusema waumini, la, awe muumini awe si muumini, awe mdogo awe mkubwa, awe mwanamke awe mwanamme, ukizungumza naye na uwe unamkosoa uwe unakosolewa wewe, vyovyote vile utakavyozungumza na mtu, basi zungumza kwa lugha iliyokuwa nzuri. Na huwezi kujua yule ambaye unamlembea labda matusi na lugha ya fedheha, ukawasema hebu angalieni huyu hajui, mpotoshaji, anapotosha. Inawezekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa na daraja kubwa kuliko wewe. Hiyo ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha kutumia lugha mbaya za fedheha, lugha za kashfa. Sijui angalia masufi wanayofanya hayaingia akilini, sijui wanaabudia makaburi, sijui mwangalieni huyu, sijui. Alafu wakati mwingine umweke picha yake au umtie na mkasi, mambo ambayo si katika tabia nzuri za Muislamu. Kwa hiyo huwezi kujua yeye ana daraja gani na wewe una daraja gani mbele ya Allah. Na kama yeye ana daraja kubwa mbele ya Allah, maana yake utakuwa unaingia katika yale maneno, utakuwa unamudhi na unaingia katika maneno ambayo Allah alisema, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yule atakayemfanyia uadui kipenzi changu nimeshamtangazia vita. Wewe ukawa unamtangaza vibaya kwamba hajui, anafanya hili, kumkosoa mtu, mbona kuna njia nyingi sana, hata hiyo njia ya kurudi kauli yake. Lakini kwa nini usirudi kauli yake ikawa wewe unasema kama wewe, kama alivyofanya Dr. Islam. Dr. Islam hafidhahullah alizungumza masala ya nashidi, kuimba mbele za watu wanawake, alizungumza kama yeye, wala hakutaja, lakini kulikuwa kuna tukio fupi au kulikuwa kuna matukio ambayo yametokezea yalikuwa yanaenda na mnasaba ule, matukio ya kina Sheikh Yusuf kwenda Ikulu na nini kuimba, lakini alizungumza kama yeye, ile mada kaiandaa, anazungumza, wala hakumtaja mtu, hakumwainisha mtu. Ukatoka wewe ukaja ukaweka sasa Yusuf Abdi aradiwa kwa sababu kaimba mbele za wanawake. Mkuwa na adabu kaka yangu, Uislamu hawendi hivyo na da'wa haiendi hivyo. Kuwa na adabu, usitumie lugha za kashfa, usitumie maneno ya ovyo kuwaambia mashehe na watu ambao hujui huenda wao wamekuzidi daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa unawasema vibaya, unawachukia. Maana yake mwisho wa maneno yako utakuwa unawachukia wewe au wale watu ambao wanakuona unafanya mambo hayo, watajenga chuki na wale watu na watawaona hawana maana. Kumbe ilhali hao ni vipenzi wa Allah, na Allah ameshasema atakayemfanyia uadui kipenzi changu nimeshamtangazia vita. Kwa hiyo kikubwa ninachokunasihi cha kwanza, kuwa na lugha za nzuri, kuwa na adabu.
Wala usijitakase nafsi yako, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijitakase kwamba mimi ndo niko katika haki, mimi ndo mtu mwema, mimi ndo napatia kila wakati, mimi Allah ndo anamjua ni nani mcha Mungu. Inawezekana unayemkejeli na kumtolea maneno mabovu ni mcha Mungu zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo shikamana sana na hadithi ya Mtume inayosema alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaka. Kwa hiyo hata ukizungumza basi zungumza kwa lugha iliyokuwa nzuri, na usifanye kama hivyo unavyofanya, ukaweka picha pale, ukaweka picha yako ukajitia right, ukaweka picha ya mwenzako ukajitia rongi. Unaiga hivyo, tunajua kama unaiga, lakini usiige hivi vitu vingine, bali wewe zungumza kama wewe, basi kaa uzungumze mada hii kwa muoni wangu, nazungumza hivi na kwa hoja hizi na hizi na hizi na hizi, lakini siwe tena fulani aradiwa, huwezi kuamini, ndo unaandika maneno hayo eti ndo kichwa hicho watu wakione, huwezi amini anavyoradiwa, ajikoroga fulani anajikoroga. Lugha hizo usiige watu wanavyofanya, utaingia katika nafasi mbaya. Jambo la pili ambalo nakunasihi wakati unafanya hizi rudud, wakati unawaradi watu, na kuomba uwe mwadilifu. Ustadhi Muhammad, uwe mwadilifu kwenye kuwaradi watu, kwenye kuwaradi mashehe uwe mwadilifu. Kama ndo mwenendo wako umejichagulia, basi uwe mwadilifu. Mimi naona huna uadilifu katika kuradi. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu ulimradi Sheikh Izzuddin wa Kenya, ulimradi eti kwa sababu katumia hadithi dhaifu, na wewe ukasema kwamba hiyo hadithi ni dhaifu. Akaja akarudi tena Sheikh Izzuddin akajaribu kukuelewesha masala kidogo, ukarudi tena ndo ukaongea zaidi na kumfedhehi zaidi, ukasema ndo anajikoroga na angalieni tunavyomfundisha. Lakini mimi nilishangaa sana wakati unamradi Sheikh Izzuddin, kuna kitu likiacha ambacho kama alichofanya Sheikh Izzuddin, huku radi kitu gani? Sasa hivi ukifungua kwenye YouTube alafu ukiandika hivi, ukiandika dhambi ya dhulma, dhambi ya kuua, ubaya wa dhambi ya kuua, alafu andika Sheikh Nasor Bachu. Ukishaandika hivyo atakuja Sheikh Nasor Bachu, Allah amrahamu na amweke katika makazi mema. Atakuja pale. Akishakuja Sheikh Nasor ana nukuu hadithi kwa msisitizo sana, anaisoma hadithi Sheikh Nasor, anaisoma hadithi ya ubaya ambayo inazungumzia ubaya wa kuua. Hadithi yenyewe inasema, man aana ala qatli muslim bishatri kalima laqiya Allahu maktuban baina ainaihi aisu min rahmatillah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwamba hadithi inasema kwamba atakayemsaidia Muislam atakayesaidia katika kuuliwa Muislamu walau kwa neno nusu neno, ijapo kwa nusu neno, basi atakuja siku ya Kiyama akiwa ameandikwa kwenye paji lake la uso baina ya macho yake kwamba huyo amekata rehma, amekata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi anaisoma Sheikh Nasor, ni maarufu, ukienda kwenye YouTube utaona clip hiyo. Tena anaisoma kwa msisitizo, anawaambia watu. Lakini ndugu zangu, hadithi hii ni si tu kwamba maulama wamesema ni dhaifu, maana kuna maulama wamesema dhaifu kama Imam Al-Albani katika Dhaifu Sunan Ibn Majah, yeye amesema ni dhaifu jidda, dhaifu sana hii hadithi. Ibn Hajar naye hivyo hivyo amesema ni dhaifu jidda, lakini kuna maulama kama Abu Hatim yeye amesema hii hadithi ni maudhu, na Imamu Dhahabi akamuunga mkono kwenye hilo kwamba hii hadithi ni maudhu, Mtume kazushiwa uongo, haifai hata kuitolea mawaidha tu, haifai. Katika vile vile Ibn al-Jauzi ameiweka hii hadithi katika Al-Mawdhu'at mjalad wa pili ukurasa 150, ukurasa 104, na Ibn Hibban akasema wazi kwamba hadha hadithu mawdhu' la asla lahu min hadithi thiqat, hadithi hii ni ya kuzushiwa, haina asili yoyote katika watu wanaotegemewa na waaminifu wa kupokea na kusimulia hadithi. Hadithi ni maudhu'i, hadithi ya kuzushiwa, haifai kabisa. Sheikh Nasor akaisoma vizuri, lakini sasa tuseme amefanya jambo baya, kwa sababu ukiwa unatoa mawaidha, unafanya dawa, wakati mwingine inatokezea ubinadamu, wewe lazima utaongea kitu alafu utasoma hadithi, lakini kumbe hujafanya utafiti sana kuhusu ile hadithi, lakini ile hamasa ya kutaka kuwahamasisha watu kwenye kheri au kuwakataza shari, Ameisoma hiyo Sheikh Nasor na wala hujamradi. Mimi nilitegemea mwanzo utaanza hapo nyumbani. Kwa hiyo nilipokuambia kwamba uwe na uadilifu, kwa maana kwanza ulikuwa uanze kumradi Sheikh Nasor, useme kwamba amenukuu hadithi maudhui, baadhi ya maulama wanasema ni maudhui, wengine wanasema ni dhaifu jidda, hadithi hii mbaya, haifai hata kuinukuu kwenye mawaidha, ambayo Sheikh Nasor imeandikwa pia hata katika Al-Kabair ameiandika Al-Imam Dhahabi. Kwa hiyo ilikuwa kwanza uanze nyumbani, halafu tena ndo uende mbali. Lakini umeanza kwa Sheikh Izzuddin tukio lile lile, umeanza kumradi yeye tukio lile lile ambalo hapa nyumbani lishatengenezwa. Ulikuwa uanze kuliradi hapa nyumbani kwanza, ulikuwa useme ni baba hapa alikosea, alisoma hadithi ambayo wanachuoni wengi wameshasema ni maudhui kabisa, kwa hiyo hii hadithi haina mashiko, alafu ndo uende mbali. Uwe na uadilifu. Lakini vile vile ukaja mkamradi Sheikh Mbarak Ahmed Awes kwenye hadithi ya kuhusu daku, ambalo sisi tulishangaa, tulikuwa kiufupi hatujafahamu sana unakusudia kusema nini, tulishangaa tu. Na kosa kubwa kwa kweli ilikuwa ni kwa sababu gani kusema daku liliwe dakika 15 au mwisho wa kula daku ni dakika 15 kabla ya adhana. Kuna maswali mengi hapo ya kuuliza, lakini wewe uliharakia kusema hivyo kwamba daku liliwe mpaka alfajiri inapofika, na sisi tu hatukushangaa sana kwa sababu Sheikh Mbarak alichokisema tulikifahamu vizuri na tulijua kwamba anasema yale kwa watu wa kawaida kuwapa tahadhari ili wasije wakaingia katika kuziharibu funga zao. Kwa hiyo wawe na tahadhari kidogo ya kuchukua gepa. Hakusema jambo lile kwamba ni lazima au faradhi kufanya vile, lakini alitoa mwanya kidogo kwamba watu wachukue dakika kadhaa kabla ya adhana kwa tahadhari ya kwamba wasije wakaingia katika kula wakati ambao wafunga umeshaingia. Lakini wewe ukaja ukasema maneno mengi, sawa, hamna shida, hamna shida. Lakini sasa mbona kuna vitu kuvisema hukufanya uadilifu? Na hapa pia kwamba Sheikh kaongea mambo ambayo wewe unasema si sahihi, kaongea jambo ambalo si sahihi, halina hadithi, halina ushahidi, sawa, kwenye funga. Mbona kuna mambo mengine kwenye funga yako ovyo pia, lakini hukusema? Mfano kuna jambo ulikuwa uliweke wazi pia ambalo lipo na linaenea na kitabu kipo kinaenea, kimeandikwa. Imam Albani rahimahullah katika kitabu chake cha Tamamul Minna, ukirejea kwenye ukurasa wa 418, alisema mtu kujitoa manii mchana wa Ramadhani haifunguzi. Yani mtu kujitoa manii, kwa lugha ngumu nikitumia, ni kupiga punyeto, lugha ambayo sio nzuri sana, lakini ili tufahamiane vizuri na kwa uharaka, basi anasema haifungulishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema faraka abdi ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, mja wangu kaacha chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake kwa ajili yangu. Lakini yeye akaja akasema haifunguzi. Kwa nini hili hukulianza mwanzo kuliweka wazi ukasema kuna jamani radi kwa Imam Albani katika kitabu chake Tamamul Minna kaeka upotovu, ukasema hivyo, mbona hatukukuona huyu mwadilifu? Lakini pia Al-Albani amesema ameweka hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha samia ahadukum an-nidaa wal ina'u fi yadihi fala yadh'uhu hatta yaqdi hajatah. Hadithi inasema mmoja wenu atakaposikia wito unaitwa, yani adhana ile alfajiri siku ya Ramadhani, akawa amefunga, halafu chombo kiko mikononi mwake vile anakula, asikiweke mpaka amalize haja yake. Yani kama bakuli au chapati ipo mdomoni au ipo mkononi, basi asiweke chini, ipo mkononi asiweke chini chapati wakati ashasikia adhana hiyo, adhana ya alfajiri, iendelee kula mpaka imalize ile, alafu tena ndo ukirejea utaikuta hiyo katika Sahiha mjaladi wa 3 ukurasa 381 hadithi 1394. Na hadithi hii Al-Hazimi anasema wazi wazi, ajma ahlul ilmi ala tarki al-amali bihadha al-hadith. Ukirejea kwenye Nasikh wal Mansukh, Al-Hazimi anasema wamekubaliana watu wenye ilmu kuacha kuifanyia kazi hadithi hii. Na hadithi hii pia wakaidhoofisha wengi katika wanachuoni akiwemo al-Imamu al-Baihaqi na Abu Hatimi Ar-Razi, Abu Hatimi Ar-Razi na wengineo wengi. Lakini Imamu Albani bado akaipigia debe hii hadithi na kusema kwamba ni hadithi sahihi, lakini ni dhaifu na haifanyiwi kazi mbele ya wengi katika wanachuoni. Na hii ni dosari kubwa kwamba mtu bado kakamata kitu mkononi alafu adhana anaisikia bado kile kitu asikirejeshe chini.
Mbona hukusema hili? Mbona mkorogo huu hukusema? Sisi tulikuwa tunataka uwe mwadilifu, yani uradi vile vitu ambavyo katika hali ya usawa uweke, yani uwe na mizani, uwe na usawa katika mizani yako. Sio unaradi wale ambao hawako katika madhehebu yako, wale ambao unaonesha hasa wazi kwamba wewe unamradi kwa sababu ni shekhe wa upande wa pili wa madhehebu yako. Si haki na si uadilifu huo, ndugu yangu au kaka yangu Ustadhi Muhammad. Kwa hiyo sisi tunataka ukiradi uwe kidogo na uadilifu. Tukuone pia unawaradi wakina Sheikh Kishki na wengine wakina Sheikh Salim Barahiani na wengineo wengi, kama ulivyokuwa mwanzo ukifanya ukiwaradi akina Sheikh Kasim na wengineo. Kwa hiyo tukuone pia una radi wale wenzako Ansari Sunna wenzako, na ikiwa huone wakina Sheikh Bahero wote waradi, na ukiwa huoni mitelezo yao, basi sisi tutakuonyesha, halafu tutakwambia haya radi na huo uandike hivyo hivyo, hasa fulani kajikoroga, uandike halafu tena uanze kuradi. Lakini pia uadilifu zaidi unatakikana kwenye kuradi, pia ufanye mwenyewe, ufanye tarajo mwenyewe, pia ujirudi. Ujirudi mwenyewe, kwa sababu wewe kuna kipindi ulizungumza kwamba ukiletewa hoja ya maulid ukatwe mkono, yani ukishindwa kwenye mjadala ya maulid ukatwe mkono. Na hili la kukatwa mkono kwa sababu ya kushindwa mjadala halipo kwenye Uislamu. Ni hadi mpya ulianzisha hadi mpya, na hukutoa hoja yoyote kwamba eti inajuzu mtu kukatwa mkono ikiwa atashindwa, atoe mkono wake, akatwe kiungo chake, adhulumiwe kwa sababu kashindwa kwenye mjadala. Hilo linajuzu, na wewe umelijuzisha kabisa, na ukasema wewe ndo ukatwe, ukajuzisha kabisa kukatwa kwa sababu eti umeshindwa kwenye mjadala. Hujajirudi mpaka leo. Hemu jirudi na hili uweke sawa, useme jamani, nilikosea. Haifai mtu kuweka hadi kama ile mwenyewe kuipanga, kusema adhulumiwe akatwe mkono kwa sababu eti kashindwa kwenye jambo, kwenye mdahalo. Lile nilileta kauli ya uzushi, bidaa ile, nilianzisha hadi, Allah nisamehe, nilikosea. Kwa hiyo weka hemu kipengele tukione hicho kipande kwenye YouTube, unaweka Muhammad Bachu ajirudi mwenyewe afanya tarajo. Kwa hiyo la kwanza hili nilokuwa na nilokunasihi ni kwamba utumie lugha nzuri. La pili, ufanye uadilifu katika radi, na uadilifu huo kwa maana uwaradi wenzako pia, na uanze nyumbani, na vile vile ujiradi wewe mwenyewe, na vile vile ujiradi kwenye masala haya kuweka mapicha na nini, ni masala ambayo wazi hayana nasu ya moja kwa moja, na ni masala ambayo ni yenye shubha. Kwa hiyo masala ya kuweka mapicha na ukamweka huyu ukampiga mkasi huyu ukamweka utovu wa nidhamu ule ambao unawaiga watu na mawahabi wenzako, ni jambo ambalo halina dalili na haijuzu kuweka mapicha yako vile. Lakini kwa kuwa umelitaka mwenyewe, basi unaingia katika unachotafuta zile kauli zilizojuzisha mambo yale, basi kwa sababu mwenyewe umeshalitaka, na hiyo ndo kawaida yenu. Mnapolitaka jambo hata kama litakuwa halina asli, basi mtafanya, lakini kwa wenzenu inakuwa hamwezi kukubali. Sasa hilo ndo, hayo ni mawili makubwa nayokunasihi: kufanya uadilifu kwanza katika radi, na vile vile kuwa na lugha nzuri na mwenendo mzuri katika radi, na mambo haya uachane nayo, kupiga mikasi watu, ukatoa kauli za fedha na kashfa. Ingawa sisi ukitoa kauli dhidi yetu sisi ambao unatuita masufi, hatushangai hata kidogo, kama nilivyokueleza, hatushangai, tunaona ni vitu vya kawaida sana hivyo ni vitu vya kawaida sana, wala hatushangai wala hatuoni ajabu, kwa sababu tayari tunakujueni katika tabia zenu, Ansari Sunna au Salafia, kukashifu, kudhihaki, kujiona kwamba nyinyi ni wajuu na mnafahamu vingi na mna mengi. Hiyo ni kawaida yenu, tunajua sana, wala hatuna wasi, tushazoea tayari sisi. Jingine ninalotaka kukunasihi Ustadh Muhammad ni kwamba usilazimishe umaarufu. Umaarufu unakuja wenyewe. Allah akitaka kujalia wewe maarufu na ujulikanwe kama anavyojulikana Sheikh Kishki, anavyojulikana Sheikh Uthman Maalim, alivyojulikana Sheikh Nyundo na wengine wengi, Sheikh Nasr rahimahullah na wengine wengi, huyo Sheikh Izzuddin, Dr. Mbaraka, kama wanavyojulikana hao sana. Na wewe Allah ukifika wakati kama amekuandikia hilo basi na amelikadiria hilo lipatikane kwako, basi utajulikana na mpaka watoto wadogo. Kama leo unavyoona ukimuuliza yote Sheikh Uthman Maalim mpaka anamjua, mpaka mlevi anamjua.
Basi na wewe utafika wakati kama Allah amekuandikia hilo utajulikana, lakini usilazimishe umaarufu. Maana inaonekana wazi kama hapa kuna kitu nakitafuta. Maanake ulianza kwa kina Sheikh Kasi, kwa kina Sheikh Uthman, sijui Uthman Maalim na Abu Idi, ukaradi, ukaandika radi nzito kwa hawa na ukaongea sana, lakini umaarufu ulibuma, hukupata umaarufu. Ukaja kwa kina Sheikh Kasim Mafuta na ukawachezea chezea na wale hataki kuchezewa, ukawa unapigwa maneno makali makali na ukaona nibadilishe upepo, umaarufu bado hujaupata. Sasa hivi umekuja tena umehamia Kenya, yani unahangaika sana. Alikuwa masala haya wewe uzungumze tu basi, mbona utafahamika? Na kama Allah amekujalia sauti yako itoke mbele za watu, basi ukizungumza itatoka na watu watakuelewa, watazingatia hayo. Lakini ukitumia nguvu nyingi kutafuta umaarufu na kuonekana kwamba wewe ni wa juu, hutapata isipokuwa kuishia kuonekana mjinga. Mwisho wa siku utaonekana mjinga na utaishia kutukanwa, basi hakuna jengine ambalo utalipata. Na jengine ninalokuhusia ni kwamba ujue hivi unavyofanya na wewe utakuja kufanyiwa. Mimi huwa najiuliza hivi, wewe ukija ukiwekwa kama vile alafu ukaandikwa mtoto huyu Muhammad Bacho avuruga mambo, hajui lolote, alafu karadiwa, utaridhika wewe? Ukapigwa mkasi, ukawekwa kwenye YouTube ukapigwa mkasi, hivi kweli utaridhika? Kwa mkweli utaridhika? Uwekwe picha yako alafu upigwe mkasi pale uambiwe ajikoroga, utaridhika kweli? Huwezi kuridhika. Kiukweli hutoridhika. Basi kama hutoridhika, usiwafanyie wengine lile ambalo wewe ukifanyiwa hutoridhika. Kwa hiyo usilazimishe maarufu na ujue kwamba unachofanya utafanyiwa. Kwa hiyo hivi unavyofanya hizi vurugu zote unazofanya hizi, basi utafika wakati na wewe watakuja watu wakuradi na wakuone ni mpuuzi, huna maana yoyote, na inawezekana ukaja ukawazalisha mwenyewe mikononi mwako wakakuradi. Lakini jengine ninalotaka kukwambia ni kwamba sisi ni wakimya sana. Sisi unaotuita masufi na utomvu wako wa nidhamu, sisi ni watu wa pole sana, na si kwamba hatuwezi kusema, tunaweza kusema sana na tunajua sana kusema vizuri. Na ukiona wewe kwamba umeweza kwa Kiarabu Arabu kidogo ndio umekuwa na machachari mengi, kuna watu machachari kuliko wewe, lakini tumetengenezwa katika mfumo wa adabu. Na hili ndo mnalokosa wengi kati yenu nyie mawahabi, ni kwamba adabu huwa hamna. Mnafundishwa lakini adabu hamfunzwi, ndio maana huwa vurugu nyingi. Kwa hiyo si kwamba watu hawawezi kukuambia, kukujibu, hapana. Wanaweza watu kukujibu vizuri sana na ukaonekana huna maana, lakini tu kukaa kimya ndo jibu zuri au ndo jambo zuri kwetu au kwa watu ambao watakuwa wametengenezwa katika mifumo mizuri ya adabu. Na hizi ambazo nakupa ni kama nasaha, basi zipokee, yafanyie kazi haya ninayokuambia. Kwanza usilazimishe umaarufu, wewe fanya kazi ya dawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, unapokuwa unakosoa jambo, kufanya uadilifu, kosoa kila pande, kosoa, halafu kosoa kwa lugha nzuri, halafu haina haja kuweka mapicha hayo na nini, ukapitia mikasi, ukatia na right, wewe mwenyewe ukajitia right. Usifanye mambo hayo, yatakuingizia kiburi mwisho wa siku. Na vile vile kadhalika katika mambo mengine ambayo nimekuhusia ni kwamba ujue unachofanya na wewe utakuja kufanyiwa. Kwa hiyo chunga sana kila unachokifanya. Kwa haya machache yanatosha, na zaidi ikiwa kama kutahitajika mengine zaidi tutayarudi, kama mathalan kama mjadala wa tawassul ambao umemradi Sheikh Izzuddin, na sisi tutaurudi, lakini hatutaurudi kwa njia ya kukuainisha wewe, la, tutazungumza binafsi kwamba mada ni tawassul na jinsi ulivyoieleza wewe na ulivyomkosoa Sheikh Izzuddin ni sawa. Ni nani ambaye kajikoroga baina yako na baina yake yeye, na ni nani ambaye kaficha mambo mengi mazito ambayo hakuyaonyesha baina yako wewe na yeye? Kuna mtu gani ambaye mambo mengi yamempita anaonekana hakuyaona? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutayazungumza, lakini sisi kama sisi hatutokuweka tukakuweka mstari na nini tukakuwekea mkasi. Sisi hatukulelewa katika misingi hiyo ya utovu wa nidhamu kiasi hicho. Kwa hiyo kwa mukhtasari wa haya niliyokuambia machache, naomba uyafanyie kazi na uwe miongoni mwa wale wenye ikhlasi, na wala usifanye kiburi na jeuri. Sifa ya Mungu hiyo, ndugu yangu au kaka yangu.
Usije tukakuona tena unasimama, wamenipa nasaha, wananiambia hivi na hivi na hivi, masufi misufi, ndo lugha zako hizo, misufi. Kwa hiyo.